Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Unaweza kukaa. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa pana maneno mengi kweli, lakini tunataka kujifunza habari ya wema wa Mungu. Lakini pia ule mstari wa 4 amesema au wa udharau wema wake. Haleluya.
Amen.
Hichi kipindi tulicho nacho, ambacho ni kipindi kipo katikati, kama wakati wa Israeli walivyokuwa wapo jangwani ile miaka 40, ndicho ambacho inafananishwa na kipindi ambacho kanisa au ulimwengu tulipo. Tupo kwamba tuko jangwani. Amen. Kanisa lipo jangwani kwa maana linapitishwa, linapita. Haleluya. Nilikuwa sijakunja vizuri hapa. Pana cheza cheza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Nataka uangalie kanisa, yani kanisa la jangwani. Waisraeli lilikuwa linaitwa kanisa la jangwani. Waisraeli walikuwa wanaitwa kanisa lililoanguka. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Ni watu ambao waliokuwa wameudharau wema wa Bwana. Maana Waisraeli ni watu ambao waliokolewa Misri ni kwa wema tu. Kwa sababu ni kwamba Mungu, kumbuka kwamba Waisraeli walikuwa si tofauti na sisi. Sisi ni watu ambao hapa tuliopo, sisi ni watu ambao tumemwamini Yesu. Tumemwamini kwa mioyo yetu wenyewe. Na tumemkiri Yesu kwa vinywa vyetu wenyewe. Na tumeamua hiari yetu wenyewe. Waisraeli sivyo. Waisraeli walipata wema wa Mungu kwa sababu ya agano na Ibrahimu. Amen.
Amina.
Kwa kuwa tunakumbuka huko nyuma Mungu aliwaambia kwamba kwa sababu ya ugumu wa Ibrahimu wa kutokumwamini Bwana kwamba atapataje kuirithi ile nchi, Bwana akamwambia niletee kondoo, si ndio? Wakachinja. Yaani sasa wafanye nini? Agano. Na baadaye wale wanyama alipokuwa amewaweka katika ile miamba, wale ndege ambao ni tai, wale mizoga, walipokuwa wakija kula ile mizoga, alikuwa anawafukuza Ibrahimu. Ndivyo Bwana akamwambia kwamba wafukuzavyo hao ndivyo na uzao wako nitakavyoupeleka wapi? Utumwani, nao utakaa huko miaka 400, na baada ya miaka hiyo nitaenda kuutoa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini walipotolewa kule Misri, sababu mojawapo ya Bwana kuwapitisha jangwani, kwa sababu walikuwa ni wa Misri, japokuwa kwa asili walikuwa ni Waebrania. Kwa asili walikuwa ni Waebrania, katika damu walikuwa ni Waebrania, lakini kitabia, amen, kitabia, kidesturi, kitamaduni walikuwa ni wa Misri, si ndio?
Amina. Amina.
Tunakubaliana?
Ndio.
Si ndio?
Amina.
Maana toka Yakobo alipoenda nchi ile walikuwa watu 70 tu, lakini wamekaa miaka 400 wakawa watu milioni 2 na point. Bwana Yesu apewe sifa. Sababu mojawapo ya kuwapitisha jangwani ni kwamba Bwana akawapruni, akaziondoe tabia za Misri.
Haleluya. Akaziondoe tabia za Misri, awarudishe upya tena katika tabia za Kiebrania.
Amen.
Awarudishe tena katika tabia za Mungu wa Ibrahimu.
Amina.
Awarudishe tena katika tabia za Kikanani.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndivyo tulivyo hapa leo, kwamba hapa tulipo sisi kwamba tupo kanisani kwa maana ya kwamba kama tupo jangwani. Hasa kwa kuwa kama tuko jangwani, kazi yake ni kwamba hivi, ili tuweze kuondolewa tabia za kidunia, tuweze kuondolewa tabia za kikabila, tuweze kuondolewa tamaduni zetu, tuweze kuondolewa kila ambalo lisilofaa mbele za Bwana.
Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana aliwaambia kwamba naliwapitisha kule jangwani ile miaka 40 nipate kuijua mioyo yenu.
Amen. Amen.
Amen.
Amina.
Kama mwampenda Bwana ama la. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Maana yake ni kwamba hivi Bwana alitaka kwamba wakifika kule Kanaani, amen.
Amen.
Maana yake ni hivi, sawa sawa na sisi sasa hivi hapa tulipo, tuko ndio katika mwili bado, lakini kabla hatujatwaliwa, kabla Yesu hajaja, tuwe tayari tumeshakomaa katika tabia za kiungu.
Amina.
Tuwe tumeshakomaa, tuwe tumeiva katika tabia za utakatifu, tabia za Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndio maana tupo mbinguni hatukuoni, mbinguni hatukujui, lakini kwamba tunaishi kwa imani, kwa maana kile tunachofundishwa ndivyo tabia za kule, ndivyo tabia za mbinguni kule Kristo aliko.
Amina. Amen. Ndio. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa huna budi hapa sasa, huna budi kuusikiliza wema wa Mungu unavyofundisha, unavyokuonya, unavyokutaka uwe.
Amina. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Waisraeli miaka jangwani, Biblia inatufundisha kwamba watu waliotoka Misri, wale watu wazima wenye kujua mema na mabaya, kule waliingia wawili tu.
Ndio. Na mabaya. Amina. Amina.
Nikumbuke hii. Angalia watu milioni 2 na point, maana walikuwa milioni 2 karibia na 600,000. Haleluya.
Amen.
Ijapokuwa hesabu ya wakati ule alihesabiwa mwanaume tu kuanzia mtoto mwenye siku 8 na kuendelea.
Amina.
Kwa hiyo hesabu kamili ya wanaume walikuwa ni 655,000.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ukija kutoa milioni 2 na 600,000, kwamba unakuta karibia milioni 2 walikuwa ni wanawake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini watu wangapi? Watu wazima waliotoka kule Misri, watu wazima wenye kujua mema na mabaya.
Amina.
Kanaani, nchi alikotoka Yakobo. Amen.
Amina.
Miaka 430 iliyopita waliona watu wawili tu.
Ndio.
Mwambie jirani yako ni watu wawili tu
Watu wawili tu ndio waliona wale waliotoka Misri
ndio waliona, wale waliotoka Misri na wale watoto waliokuwa wametoka kule Misri hawajui mema wala baya, ndio walioingia.
na mabaya. Amina. Amen.
Lakini sehemu kubwa ya watu wote na wale ambao waliozaliwa mle jangwani. Amen. Lakini sehemu kubwa ya waliotoka Misri wote walipotea jangwa, walipotea jangwani.
Jangwani. Amina.
Sijui na wewe utapotea. Haleluya.
Amen.
Sijui na wewe utapotea.
Hapana.
Ndio maana hapa nakwambia waudharau, kwa Kiswahili kingine, usiudharau wema wa Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ambao sasa hivi wema wa Mungu kwamba unavumilia, unastahimili pamoja na mabaya unayafanya, pamoja na chochote unachofanya, lakini wema wa Mungu unastahimili, unakuvumilia, yamkini kesho utatubu, kesho kutwa utabadilika, kesho kutwa utatengeneza njia zako. Lakini sasa unapoudharau wema wa Mungu, amen, haleluya, Biblia inasema Unajiwekea akiba ya hasira.
Amina. Amen. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini kule mbele kama ule mstari wa 7 unavyosema kwamba wale ambao kwa saburi, kwa subira katika kutenda mema wanatafuta utukufu. Kwa hiyo ni kwamba umekuja kanisani, umemwamini Bwana Yesu kwa kutafuta utukufu, kwa kutafuta heshima. Amen. Kwa kutafuta nini?
Heshima.
Heshima. Maana yake ni kwamba hivi, mtu yeyote asiyeokolewa, mtu yeyote hamjui Bwana Yesu, mtu yeyote hamjui Mungu, mtu yeyote hajui ibada ya Bwana, hajui ibada ya kweli, hajui imani ya kweli, hajui utakatifu ni nini, hamjui mtakatifu.
Amina. Amen. Amina. Amen. Ndio. Amen. Amina. Amina. Ndio. Amen.
Huyu ni mtu ambaye mbele za Mungu amedharaulika, hana heshima.
Amina. Amen. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini Bwana anaanza lini mwanadamu kumheshimu? Ni siku anapogeuka, ni siku anapokubali, kwa sababu kama umempata Yesu ndio unapata utukufu, unapata heshima.
Amina. Ndio.
Maana katika mwili wa Yesu kule ndiko ambako tunajifunza tabia zote za kimungu.
Amen.
Ndio sababu ya neno kufanyika mwili, ili sisi tulio katika mwili tujifunze katika Yesu. Na ndivyo Biblia inasema, Yesu mwenyewe anasema, jifunzeni kwangu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Na Mtume Paulo anasema kama mlivyojifunza katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu.
Amen. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo katika Yesu tumekuja kujifunza kweli.
Amen. Amina.
Amen.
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 Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu kuna kupata heshima, unaona, na kutokuharibika na uzima wa milele.
Amina. Amen.
Lakini kuna kudharauliwa, kuna kutengwa, kuna kukataliwa, kuna kuharibika.
Amen. Amina. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Si unajua, si tupo kwenye mwili wa uharibifu?
Amen. Amen.
Kwa hiyo kwamba hivi huu mwili ulionao, amen, usikupe kiburi. Huu ni mwili wa kuoza.
Amina.
Huu mwili ni wa uharibifu.
Amen.
Ndio maana haupendi mambo ya kimungu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Tuko hapa kanisani, lakini ukweli ni kwamba hivi, ndio maana ukiokoka kwamba unautiisha mwili wako.
Amina. Amina.
Yaani mwili wa mtu aliyeokoka sasa unakuwa ni mtumwa kwa roho yako.
Ndio. Amen.
Lakini wakati ulipokuwa hujaokoka, na hata leo mtu ambaye bado hajaokoka, roho ya mtu huyo ni mtumwa wa mwili wake. Yaani mwili unakuwa ndio wa kuinuka na roho inakandamizwa.
Amen. Amina. Amina.
Amen. Roho kila ikifurukuta ikitaka mambo ya kimungu, mwili inakanyaga.
Amen. Amina.
Sasa hivi ni zamu ya roho kukanyaga mwili.
Mwili.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu mwili nia yake ni uadui juu ya Mungu.
Amina.
Mwili nia yake siyo nzuri.
Amen.
Nadhani tulikumbushana huko nyuma, tulifundishana adui wa kwanza wa kwako ni mwili wako mwenyewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na adui wa pili ni wale wa nyumbani mwako, watu wa karibu na wewe.
Ndio. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mwili ni ndio maana shetani anautumia sana mwili, kwa sababu anajua akiukamata mwili ameshaidhoofisha roho yako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Waisraeli waliudharau wema wa Mungu jangwani, walikufa wote.
Amen.
Sema walikufa wote.
Walikufa wote.
Wote walikufa.
Amina.
Watu wazima walibaki wawili tu. Caleb mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni.
Amina.
Hao wawili tu. Lakini nini sababu ya hao wawili?
Kuingia kule Kanaani. Tuangalie hiyo sababu. Hebu tuiangalie hiyo sababu kwanza. Kumbukumbu la Torati. Fungua hiyo Kumbukumbu la Torati.
Amina.
Tumeiona Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza. Kumbukumbu la Torati inasema hiyo mstari wa 32.
Amina.
Lakini katika jambo hili, ukurasa wa Biblia 196, Biblia kubwa.
Amina. Amen.
Lakini katika jambo hili
Ndiyo.
hamkumwamini Bwana Mungu wenu aliyewatangulia njiani usiku na usiku kwa moto kuwaonyesha njia mtakayoiendea, na mchana kwa hilo wingu, ili apate kuwatafutia mahali pa kusimamisha hema zenu.
Amina.
Bwana akaisikia sauti ya maneno yenu, akaghadhibika, akaapa akasema. Mnajua maneno gani? Maneno waliokuwa wakinung'unika nung'unika, maneno waliokuwa wakimlaumu mtumishi Musa. Na ndivyo ilivyo hata leo kwamba watu wamo kanisani, lakini kwamba ni watu wa kunung'unika nung'unika, ni watu wa kulaumu mtumishi wao badala ya kusikiliza sauti ya mtumishi wao, badala ya kutii kinachofundishwa na mtumishi wao. Lakini wao ni watu wa kunung'unika nung'unika, ni watu wa kupinga mafundisho, wa kupinga maonyo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
35 Biblia inasema hakika yangu hapana mmoja miongoni mwa watu hawa wa kizazi hiki kibaya atakayeona nchi hiyo nzuri niliyowapia baba zenu kuwapa. 36 Isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune, huyo ataiona, nami nitampa yeye na watoto wake nchi hiyo aliyoikanyaga, kwa kuwa amemfuata Bwana kwa kila neno. Umeona hiyo? Umeona hiyo? Sababu ya kumpa hiyo nchi anasema ni kwa sababu huyo Kalebu mwana wa Yefune ni kwa sababu alimfuata Bwana kwa kila, na ndivyo unavyotakiwa na wewe unatakiwa umfuate Bwana kwa kila neno, kwa kila unachofundishwa, kwa kila unachoelekezwa, kwa kila unachotahadharishwa, kwa kila unachoonywa.
Amina. Amen. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kinyume cha hapo, ukiwa kinyume cha hayo hautaingia. Amen. 37. Na Bwana akanikasirikia mimi, yani Musa anajieleza, na Bwana akanikasirikia mimi kwa ajili yenu, akasema, wala wewe hutaingia humo. Na ni kweli Musa kuingia pia.
Ndio.
Yoshua mwana wa Nuni asimamaye mbele yako ndiye atakayeingia, mtie moyo, kwa kuwa yeye atawarithisha Israeli. Kwa hiyo Bwana anamwambia Musa kwamba Yoshua naye ataingia.
Amina.
Amen.
Amen.
Mtie moyo. Kwa sababu ya sisi kuwepo hapa, sababu ya mimi kusimama mbele yako ni kukutia moyo ili uingie.
Amen. Amina.
Ni kukutia moyo kwamba usifie njiani.
Amina.
Wokovu wako usio wa mwaka mmoja, usio wa miezi miwili, usio wa miezi mitatu, usio wa miaka miwili, usio wa miaka mitano, usio wa miaka sita.
Ndio. Amina. Amen. Ndio. Amen.
Usihesabu miaka ukiwa ndani ya wokovu.
Amina. Amen.
Usihesabu miaka ukiwa ndani ya wokovu.
Ndio.
Wewe peka kwa kupeka, wewe endelea.
Amina. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Usije ukafia njiani, usije ukapata hasara.
Ndio.
Ikimbie hasara utakayokuja kuipata.
Amina.
Tunatafuta faida, tunatafuta heshima, tunakataa aibu, tunakataa kudharauliwa, tunakataa kifo cha aibu.
Amina. Ndio. Amen. Amina. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana kipo kifo cha aibu.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Lakini Waisraeli walikuwa wagumu, ndio wanasema wajiwekea ugumu.
Usipotubu unajiwekea nini? Ugumu. Unajiwekea akiba ya hasira. Yaani unajirundikia akiba, unajirundikia hasira.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ngoja tuende Mithali, Mithali sura ya 15. Mithali, fungua Mithali sura ya 15. Mithali sura ya 15. Mithali sura ya 15.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa 23
Amina.
unasema kumcha Bwana ni maonyo ya hekima, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu.
Amina.
Kwa hiyo kama yani kumcha Bwana kwamba tunapata maonyo ya hekima,
Amina.
na sehemu kubwa ya mafundisho katika kanisa, sehemu kubwa katika Israeli wenyewe, sehemu kubwa ya mafundisho yao yalikuwa ni maonyo. Baraka zilikuwa ni chache sana.
Amina.
Kwa sababu gani? Sehemu kubwa ya wanadamu yupo kwenye uovu, yupo kwenye makosa, yupo kwenye mabaya. Sehemu kubwa ya wanadamu anajifunza zaidi uovu, anajifunza zaidi ubaya kuliko wema.
Amina. Amen. Amina. Ndio.
Sehemu ya wema kwa wanadamu ni ndogo sana.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana hata kusoma Biblia, haya maandiko ya Agano Jipya, sehemu kubwa ni maonyo.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Maana mwanadamu ni mwepesi sana katika ubaya na ni mgumu sana kwenye wema. Kwa nini?
Amina.
Sababu wema unamzuia mwili kufanya kawaida za dunia, kufanya tamaa za mwili, kufanya tamaa za macho.
Amina.
Amen. Wema ni tabia ya Mungu na ubaya ni tabia ya Ibilisi.
Amen.
Kwa hiyo mwili upo sana kwa Ibilisi. Amen.
Amina.
Kwa hiyo mwili kwenye wema unalazimishwa, haupendi.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu anapenda kutenda mema? Kutenda mema ni tunalazimishwa. Haleluya. Sasa ukipenda kukaa kwenye hiyo, Mungu anachokulazimisha. Ndio maana hapa anasema kumcha Bwana ni maonyo yenye maonyo ya hekima. Kumcha Bwana ni maonyo ya hekima. Sasa kama unamcha Bwana lazima uonywe, lakini unaonywa kwa hekima, na wewe lazima yakubali maonyo.
Amina.
Haleluya. Kama mwenye hekima, Biblia inasema ukimonya mwenye hekima, na wewe atafanyaje? Atakufanyaje?
Atakusikia.
Atakufanyaje? Mwenye hekima ukimonya atakufanyaje?
Atakusikia. Atakusikia.
Lakini mwenye dharau ukimonya atakuchukia, atakudharau.
Atakuchukia. Amina. Amen.
Hasa hatutaki kanisani unapoonywa uwe unachukia, unapoonywa uwe unakasirika, unapoonywa uwe unadharau.
Ndio. Amina. Amen.
Wewe utarudia, wewe utakaa jangwani, hutafika.
Ndio. Amina.
Kumcha Bwana ni maonyo ya hekima, sababu usipotee, sababu usianguke, sababu usirudi nyuma, sababu usiwe mtu wa muhimu tena, usilivae koti la kidunia tena.
Amina. Amina. Ndio. Amen. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini Biblia anasema kabla ya nini?
Ya heshima.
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 Utangulia nini?
Unyenyekevu.
Tanguliza unyenyekevu.
Amina.
Kwa sababu unaweza kumheshimu mtu lakini huna unyenyekevu mbele yake.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukaja kanisani ndio, lakini si mnyenyekevu.
Amen.
Sio mtu unayepondeka.
Amina.
Amen. Sio mtu unayejishusha.
Amen.
Si mtu unayejiziri.
Ndio.
Amen.
Amina.
Unaweza kuja kanisani bora liende.
Amina.
Usije kanisani bora liende.
Ndio.
Uje kanisani kwa heshima. Uje kanisani kwa unyenyekevu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anamtafuta mtu anayemheshimu.
Amina.
Anasema ukiniheshimu nami nitakuheshimu.
Amen.
Lakini ukinidharau, anasema Bwana kwamba atakayenidharau nami nitamhesabia kuwa si kitu.
Kitu. Wow.
Si hata mwanadamu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwanadamu kama unamheshimu, mwanadamu ukimdharau, atakudharau, atakuona si kitu.
Atakuheshimu. Atakudharau. Si kitu.
Hata kama jana ulimfaa, lakini si kumfaa kwa jana ndio mdharau leo.
Amina. Amen.
Anataka muheshimu kila siku.
Ndio.
Kila siku uheshimu. Kila siku mtu wa heshima.
Amen. Amina.
Kila siku tuheshimiane.
Amen.
Sio tunadharauliana.
Ndio.
Tunataka tukae ibada ya wanaoheshimiana, sio ibada ya wanaodharauliana.
Amina. Amen.
Haleluya. Kila mmoja muheshimu mwenzake.
Amen. Ndio.
Kufanya hivyo ndio na Mungu tamheshimu.
Amina.
Amen.
Amina Mungu.
Haleluya.
Amen.
Lakini ukiwadharau hawa ambao waliomwamini Bwana Yesu, ukiwadharau hawa, usidhani kwamba Bwana Yesu tamheshimu.
Ndio. Amina. Ndio. Hapana.
Haiwezekani.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Si amesema hapa mimi nasafiri.
Amen. Ndio.
Sasa hivi sina muda wa kukaa sana, natoka toka.
Amina.
Hata kuna vijana waacha hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Hata msipowaheshimu, amen, basi mioyoni mwenu mtakuwa hamna ibada.
Amen. Amina. Amen.
Mtakuwa hamna ibada.
Ndio.
Eti mkiweka tu kwamba sisi mpaka mchungaji arudi ndio naenda kanisani. Nikifa je?
Hakuna ibada.
Nikifa ninaenda ndio, alafu sirudi sasa, nimekufa. Kwa na wewe hautarudi mpaka nifufuke.
Oh.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lazima muwaheshimu hawa vijana.
Amen.
Lazima muwasikilize. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kama wao wanisikilizavyo mimi, ndivyo na nyinyi hamna budi kuwasikiliza.
Amina.
Maana na mimi ninapotoka sina kasimu nafasi yangu kwao.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo kabla ya heshima utangulia nini?
Unyenyekevu.
Unyenyekevu.
Amen.
Biblia inataka unyenyekevu.
Amina.
Mwambie jirani yako unyenyekevu.
Amen. Unyenyekevu.
Uwe mnyenyekevu.
Uwe mnyenyekevu.
Nyenyekea.
Nyenyekea.
Ondoa kiburi.
Ondoa kiburi.
Ondoa ukaidi.
Ondoa ukaidi.
Ondoa jeuri.
Ondoa jeuri.
Ondoa kujisikia.
Ondoa kujisikia.
Ondoa umimi.
Ondoa umimi.
Unapoonywa onyeka.
Unapoonywa onyeka.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Waisraeli waliweka kiburi mbele ya Musa, hawakupona. Walikufa wote. Wote walikufa. Bwana hakujali, amewakomboa Misri.
Amina.
Kama ile nafasi waliotoka nayo Misri, walitakiwa wawe na Mungu pamoja na Musa mtumishi wao mpaka jangwani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unafikiri nguvu ya ibada ni nini? Unavyotii neno. Nguvu ya Ukristo wako unavyotii neno.
Neno. Amina.
Nguvu ya Ukristo wako sio kuonekana kanisani kila siku.
Ndio.
Japokuwa hiyo ni sehemu na lazima ikuwe ionekane. Lakini unaonekana kutokana na neno.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Neno lazima uwe nalo neno. Neno linasema nini?
Amina.
Unafundishwa nini?
Amen.
Unatakiwa ufanye nini? Uwe nani wewe kwenye maisha ya kiroho? Haleluya.
Amen.
Maana hiyo ndio faida yako.
Amina.
Hiyo ndio hazina yako.
Ndio.
Mimi nitakufa, lakini kile ambacho mimi nilichokupandia uishi nacho.
Maana sikukupandia vya kwangu, sikukupandia vya kimanda, nilikupandia vya kimbinguni.
Amina. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikukupandia vya kina Mwingira, nilikupandia vya Yesu Kristo.
Ndio. Amen.
Sikukupandia vya kingoni, nilikupandia vya kiroho.
Amen. Amen.
Haleluya. Haleluya. Sikukupandia vya nyumbani mwangu, nilikupandia vya nyumba ya Mungu.
Amina. Ndio. Amina.
Haleluya.
Amen.
Ili hata siku nikitoka, hata siku nisipokuwepo, lakini kile nilichokipanda kionekane.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hamtaniona kwa macho, lakini kwa njia ya Roho mtakumbuka.
Ndio. Tutakuwepo. Ndio.
Leo Paulo yupo?
Hapana.
Petro yupo?
Hawapo.
Yohana yupo?
Hawapo.
Hawapo, lakini wanaishi.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini wanaishi? Kwa sababu ya neno. Waliweka neno la Kristo ndani yao. Walimleta Roho wa Yesu ndani yao, akatuambia maneno ya Kristo. Na mimi nataka nikwambie kwamba hivi, usipoweka heshima, unyenyekevu wako ni bure, na unyenyekevu wako bila heshima ni bure.
Amina. Ndio. Amen. Amen.
Kwa hiyo vitu viwili vinatanguzana, ni mapacha.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amina. Amen.
Tusiishi kanisani kwa kudharauliana, tuishi kanisani kwa kuheshimiana.
Ndio. Amen.
Mnajua dharau ipo kwenye dhambi.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Dhambi ndiyo inaleta dharau, dhambi ndio inaleta ukiburi, dhambi ndio inaleta jeuri, dhambi inaleta ukaidi.
Ndio. Amina. Ndio. Amen.
Lakini ya kwamba hivi Roho Mtakatifu huleta uzima, huleta amani, huleta baraka, huleta heshima, huleta thamani.
Amina. Amen. Amina. Ndio. Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana Waisraeli walipofika mahali hata Musa hawakumthamini, na Bwana akasema kuna sababu gani kwenda huko?
Amina.
Waende wenyewe.
Amen.
Walienda wenyewe. Na Mungu alichokifanya sasa kwamba akamwita Musa mlimani.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na hakurudi tena. Amen. Na bahati nzuri Mungu alichokifanya akamzika mwenyewe. Inawezekana Biblia haijaandika, inawezekana waliparamikia ule mlima kusaka wapi Musa alipofia, tuone hata mfupa wake, tuone hata mzoga wake, tuone labda kaburi.
Amina. Oh. Amina. Ndio.
Inawezekana walifunua mawe, walifunua, hawakuona.
Amen.
Na ndivyo tulivyo. Wakati mwingine tunamwona mtu ana thamani baada ya kufa.
Amina.
Hapana, tunataka mtu aonekane ana thamani akiwa kwenye uhai.
Amen. Ndio.
Sisi sio watu wa kutukuza maiti.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maiti haina thamani tena.
Ndio.
Sisi ni watu wa kutukuza mwili ulio hai, mtu aliye hai.
Amen. Amina.
Amen.
Amina.
Katika uhai huu ndio nataka umheshimu Bwana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hata Biblia zinasema mtu asiudharau nini?
Mwili.
Ujana wako.
Amina.
Hey, nimekataa Biblia.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nimekataa mtu asiudharau ujana wako.
Ujana wako.
Onya, kemea kwa mafundisho yenye nini?
Amina. Karibia. Yenye Amina.
Yenye uzima. Tena amesema karipia. Sasa wewe mimi nikukaripia unanikunjia shingo?
Amina.
Eh? Wewe ni kuku unataka kufa? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kukaripia ni sehemu ya ibada.
Amen.
Kuonya ni sehemu ya wokovu.
Ndio.
Kukemewa ni sehemu ya wokovu.
Amina.
Mwambie jirani yako kukemewa ni sehemu ya wokovu.
Kukemewa ni sehemu ya wokovu.
Kuonywa ni sehemu ya wokovu.
Kuonywa ni sehemu ya wokovu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mesikia vijana?
Amen.
Mesikia wazee?
Amina.
Kumcha Bwana ni maonyo ya hekima.
Hekima. Amina.
Tunakuja kupata maonyo ya hekima.
Amen.
Usiudharau wema wa Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bali wema wake unastahimili. Unavumilia. Kipindi hiki Mungu anatuvumilia. Mwambie jirani yako, kipindi hiki Mungu anatuvumilia. Mwambie jirani yako, kipindi hiki Bwana Yesu anatuvumilia.
Hiki Bwana Yesu anatuvumilia.
Maana yupo kwenye upendo.
Pendo.
Lakini kipo kipindi cha hukumu.
Maana kipo kipindi cha hukumu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hata angalia uso wa mtu. Hata angalia mchungaji. Hata angalia wanaimba kwaya.
Ndio.
Hata angalia wewe muombaji.
Amina.
Wakati mwingine unaweza kuwa muombaji mzuri hapo tukakusifia, lakini huko unafanya vya kwako.
Amina. Ndio.
Naweza kuona hapo unaimba vizuri, lakini huko unafanya vya kwako.
Ndio.
Naweza kuona hapo unahubiri vizuri, lakini huko unafanya vya kwako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hata mimi mwenyewe niliwahi kuliambia kanisa.
Amina.
Wakati mwingine sio tu mnaniamini asilimia, na nyinyi mnitafute kwa Bwana.
Ndio.
Muulizeni Bwana, hivi huyu mchungaji yuko sahihi kweli?
Amina.
Yuko sawa sawa kweli?
Amina.
Au pengine na yeye ana njia zake hivi.
Amen. Anakona kona. Amina.
Na ni ngumu mchungaji kuambia kanisa watu mfanye hichi.
Ni kweli.
Lakini mimi niliwaambia ili mpate kuniamini kwamba kama ni mchungaji, ni mchungaji kweli.
Amina. Amen. Amen.
Sina kona kona.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Si kwamba ni mkamilifu, lakini najitahidi.
Amina.
Nafanya jitihada.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Najilinda.
Amina.
Najizuia.
Amen.
Si nina macho?
Ndio.
Kwani hayaoni?
Unaona?
Havioni vinavyoelea?
Inaona.
Lakini najua vimeundwa hivi.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mahali nikikosea na nikikumbuka nikupata hapa nimekosea, naomba Mungu nisamehe.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hata nikienda mbele ya wachungaji wangu, maana mimi ni mchungaji na mimi na wachungaji wangu.
Ndio. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mimi ni mhubiri na wahubiria, lakini na mimi nina wahubiri wangu wanaonihubiria. Na mimi wakinihubiria, yakiingia, napiga magoti nalia.
Amen. Ndio. Amen.
Hata wenyewe ni mashahidi wakati mwingine.
Amina.
Nalia, wala sijifichi wala sijizuii. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Natafuta kutokuharibika.
Ndio.
Natafuta heshima.
Amen.
Natafuta utukufu.
Amina.
Sitaki mambo ya aibu.
Ndio.
Sitaki Yesu aje anikatae.
Amina.
Nataka niingie kwenye ule mji.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen. Haya, tuangalie Yesu anasemaje? Bwana Yesu anasemaje? Mathayo 18. Nenda Mathayo 18.
Amina.
Mathayo 18. Mstari wa kwanza na tuanzie, lakini lengo liko kwenye mstari wa 3 na wa 4. Saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu wakisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni?
Amen.
Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao. Si mnataka ukubwa? Nani aliye mkubwa? Aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Sasa Yesu akamchukua mtoto mdogo.
Amina. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Akamleta katikati yao.
Amina.
Akasema, haleluya.
Amen.
Akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtafanyaje?
Hamtauri.
Hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Amina. Amen.
Unaona? Kwa hiyo kanisa limefananishwa na mtoto. Kwa nini? Mtoto ana tabia mojawapo. Haleluya.
Amina.
Pale nyumbani, angalieni watoto.
Samuel, umewahi kuchapa watoto wako? Eh? Eh? Mara ngapi? Si mara nyingi tu. Wamekimbia nyuma. Wametoroka? Si wapo? Mtoto ana tabia, wote hapa tunajua tunawakemea watoto.
Moja. Amina.
Tunawafokea.
Ndio.
Wakati mwingine tunawanyima chakula.
Amina.
Si ndio?
Ndio.
Wakati mwingine nakuwachapa kabisa. Na wakati mwingine ukazia unasema hivi, ondoka nyumbani kwangu sikutaki.
Amina.
Si ndio?
Ndio.
Mtoto anaondoka.
Haondoki.
Haleluya. Lakini baada ya dakika 2 tu amesahau.
Amen. Amesahau.
Baba naomba, baba naomba karanga, naomba, si ndio?
Ndio.
Si ndio?
Amina.
Dakika amesahau.
Mbili tu. Amesahau.
Lakini alilia kweli kweli. Tena kama unamwambia, nyamaza wewe, mimi nakwambia, anakimbia mako, mama, baba. Dakika 5 za mbele, dakika 10 za mbele, amerudi kwenye magoti yako.
Kasahau. Kasahau. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Unaona tabia ya mtoto ilivyo?
Amina.
Kwamba analia, anachukia kwa muda, lakini muda wa mbele amesahau yote.
Amen.
Ndivyo nataka tuwe hivyo.
Ndio.
Hivi wazazi wetu wasingeturudi tungekuwa vizuri?
Hapana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hapa wanatafuta ukubwa. Mwambie jirani yako unatafuta ukubwa.
Unatafuta ukubwa.
Unatafuta ukubwa?
Unatafuta ukubwa.
Unataka kuwa mkubwa?
Unataka kuwa mkubwa.
Unataka uheshimiwe?
Unataka uheshimiwe.
Unataka usikilizwe?
Unataka usikilizwe.
Unataka uogopwe?
Unataka uogopwe.
Unataka unyenyekewe?
Unataka unyenyekewe.
Akasema, amini nawaambia, mstari wa 3, msipoongoka na kuwa kama vitoto hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Ufalme wa Mungu.
Si ndio?
Amen.
4. Basi yeyote endelea, yeyote, basi yeyote,
Yeyote ajinyenyekeze, ajinyenyekeshaye,
yeyote, endelea, yeyote.
ajinyenyekeshaye mwenyewe
Unaona hilo neno hapo? Kwa habari ya kunyenyekea usilazimishwe. Yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe. Kwa hiyo swala la unyenyekevu unatakiwa mwenyewe ujinyenyekeze wewe mwenyewe, ujishushe wewe mwenyewe, ujizidi wewe mwenyewe.
mwenyewe mwenyewe. Amina.
Mtu mmoja aja. Njoo Alinasi. Haleluya. Haleluya. Umeona Alinasi hapa? Kwamba na hivi kunyenyekeze mwenyewe. Kama ni wakati wa kukaa akae sawa, simama.
Mwenyewe. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa wakati wa kukaa unamwambia uwe kama unanizindia. Kaa.
Akae.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kaa chini.
Amen.
Haya, wakati wa kusimama nataka simame mwenyewe.
Mwenyewe.
Sasa simama. Simama. Usiwe kama uwe kama unazinda. Simama. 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 Haleluya.
Amen.
Si umeona hiyo? Umeona hiyo? Hapa amesimama kweli?
Hapana.
Amelazimishwa.
Ndio.
Tena akisimama tu. Bwana Yesu apewe sifa. Jinyenyekeshe wewe mwenyewe. Kwamba wakati wa kukaa, kaa.
Kaa mwenyewe.
Umefika, kaa mwenyewe.
Amina.
Wakati wa kusimama umefika, simama mwenyewe.
Simama mwenyewe.
Wakati wa kuimba umefika, imba mwenyewe.
Imba mwenyewe.
Wakati wa kwenda kanisani, nenda mwenyewe.
Nenda mwenyewe.
Wakati wa kufanya, nenda mwenyewe.
Amen.
Mwenyewe.
Ndio.
Sio kulazimishwa, sio kupigiwa pigiwa simu.
Amina. Amen.
Kama wewe ni mwanakwaya, Mwenyewe, maana upo kwenye utaratibu, sio wa kulazimisha kuimba.
Amina. Amen. Ndio. Amina.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amina.
Ndiyo, wakati wa kupika nyumbani ukifika, kama mnakaa wawili, wakati wa kupika ukifika, msibishane bishane.
Amina. Ndio. Amen.
Wakati wa kupika.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Na haipendezi watakatifu kubishana bishana, kupingana pingana.
Amen. Amen. Ndio.
Hizo ni roho za kidunia, haiwezekani.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama sivyo, hatutakaa pamoja, hatutatembea pamoja, hatutaweza kushirikiana.
Ndio. Amina. Amina.
Amen.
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 Amina.
Kwa nini mambo ya kimungu ulazimishwe? Mbona mambo ya kimwili unafanya mwenyewe?
Amina.
Mbona kazini haupigiwi simu unaenda mwenyewe?
Ndio.
Mbona kwenye biashara zako ulazimishwe unaenda mwenyewe?
Amina.
Kwa nini mambo ya kanisa wewe ulazimishwe?
Eh.
Kwa nini upigiwe simu? Kwa nini ufuatiwe fatwe?
Mwambie. Amina. Ndio.
Si umeamini mwenyewe? Kwani wokovu ni faida ya nani?
Ya kwangu mwenyewe.
Si ya kwako wewe mwenyewe?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wewe umeshafundishwa tayari, muda wa ibada ni fulani, siku za ibada ni siku fulani. Nenda mwenyewe,
Eh. Ndio, nakuja mwenyewe.
uje mwenyewe.
Amen.
Kila mmoja ajinyenyekeshe mwenyewe,
Amina. Ndio.
sio namsukuma mtu, namsukuma mtu, unamlazimisha mtu kuokoka.
Ah. Hapana.
Wokovu haulazimishi bwana.
Ndio.
Wokovu ni imani.
Amina.
Amini kwa moyo wako, kiri kwa kinywa chako mwenyewe. Haleluya.
Ndio.
Kinyume cha hapo, basi kuna siri iliyojificha, na hatutaki siri hiyo itafunuka tu.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mungu aone mwenyewe unamheshimu.
Amina.
Amen. Hey. Aone mwenyewe unamheshimu mwenyewe. Hata sisi tulipofanya kazi ya Mungu hapa, tulingojea, tulipata. Si hatukupata?
Amina.
Kumbe Mungu alitaka tufanye wenyewe. Ukifanya mwenyewe ndio ziko baraka.
Ndio.
Ukifanya mwenyewe utapata heshima.
Amina.
Ukifanya mwenyewe utathaminika.
Ndio. Amen.
Akikufanyia mwingine heshima utakuwa nayo, utadharaulika, hautakuwa mtu wa maana.
Ndio. Amina. Amen. Amen.
Hata watoto wako kizaa, lea mwenyewe, watunze mwenyewe.
Ndio. Amina.
Mbona mimba mkushirikiana, ulibeba mwenyewe?
Sema.
Kama umezaa, lea mwenyewe.
Amina.
Haleluya.
Ndio, ndio, ndio.
Na nyinyi mliokoka, mlioko hapa, wamama mliokoka, mlioko hapa, mna watoto wenu wanaoa, mna watoto wenu wanaolewa, wanazaa watoto, hamna kulea vijukuu vyao, walee wenyewe.
Amen. Sema tupone. Amina. Ndio. Amina. Wenyewe. Amina.
Wewe utafunga nepi mara ngapi? Ulifunga mara moja kwa mama yake, ulifunga mara moja kwa baba yake, na yeye ni zamu yake.
Amina. Ndio. Ndio. Amen.
Na nyinyi vijana mnayeoa, kwamba mke wako akichukua mimba, mimba umempachika mwenyewe, alafu mtoto wako unampelekea bibi.
Oh. Amina.
Hakuna kupeleka kwa bibi, lea mwenyewe.
Ndio. Amina.
Haleluya.
Umegusa penyewe.
Lea mwenyewe, akulelee nani?
Amina. Amen.
Yaani matabu yako, masumbufu yako nanibebesha mimi?
Hapana.
Hapana.
Ndio.
Haleluya.
Simama mwenyewe.
Tusibebeshane matatizo, tusibebeshane masumbufu.
Amen. Amen.
Na bahati nzuri anayeweza kubeba masumbufu ni mmoja tu, ni Yesu peke yake.
Amina.
Wewe unaweza kuchukua masumbufu ya mwenzako?
Amen. Hapana.
Unaweza?
No.
Si ndio ufitina itatokea huko? Si ndio kunung'unika kutatokea huko?
Amina. Ndio, ndio.
Si ndio majungu yatatokea huko?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tusibebeshane masumbufu.
Amina. Ndio, ndio.
Mwambie jirani yako, mimi sitaki masumbufu.
Sitaki masumbufu.
Mwambie sitaki masumbufu yako.
Sitaki masumbufu.
Sitaki masumbufu yako.
Sitaki masumbufu yako. Njoo mwenyewe.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Na ndio maana Biblia ikasema mtoto hana budi kumheshimu baba yake, hajasema babu yake.
Baba yake.
Biblia inasema baba, wazazi wake, baba na mama yake, sio babu na bibi yake.
Ndio. Amina. Sema tupone.
Haleluya.
Najisikia
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio.
Sikiliza haya. Uwe salama Bwana. Amen.
Amina.
Unataka kuwa huru au unataka kuwa mtumwa?
Amina. Endelea.
Uwe huru.
Amina.
Amen. Uje kanisani ukiwa ukae ndani ya ibada ukiwa sio unakaa ndani ya ibada una lifundo limekaa hapa.
Huru. Huru.
Kama umelishwa nyama za kichawi.
Amina. Unakaa kwa machale.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama una fundo litapike, uwe huru.
Ndio. Amina. Sema. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si ndio eh?
Amina.
Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni.
Amina. Ndio.
Kujinyenyekeza. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Sio roho ya kuinuka. Sio roho ya kujisikia. Ati mimi siende kanisani maana sijisikii leo. Basi kama hujisikii leo na siku nyingine usijisikie vile vile.
Ndio. Usijisikie.
Yaani hujisikii kwenda kanisani? Basi usijisikie kula.
Amina.
Usijisikie kulala. Wenzako wanalala, wewe baki kesha tu maombi ya kung'ate. Si ujisikii?
Amina. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hatutaki roho za aina hizo.
Ndio.
Hatutaki hizo roho.
Amina.
Kuabudu ni kama umemwamini Yesu, kuabudu ni lazima.
Ni lazima.
Kama umeokoka kumpendeza Bwana ni lazima.
Amen.
Sio hiari.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kama unatafuta kazi ni hiari wewe kutafuta kazi yako.
Amen.
Lakini ukiipata kufanya kazi lazima.
Ni lazima.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sasa kama sio lazima, basi wewe usiende kazini, afu uone kitakachokutokea.
Amina.
Bwana apewe sifa. Yanaingia kidogo.
Sana. Sana.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Danieli 12. Tunataka Mkristo awe mzima katika imani.
Amina.
Hatutaki Mkristo mnyonge mnyonge.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ukitoka hapa, mimi mchungaji wangu aliniambia miezi mitatu baada ya kuokoka, nilimwambia nataka nirudi kwetu, niende nyumbani kaipeleke imani, tukae huko. Mchungaji akaniambia, wewe miezi mitatu hutaweza, kaa kwanza. Kwa nini? Alikuwa na wasiwasi nami kwa sababu naweza nikafanyaje? Nikaiacha imani.
Amina.
Lakini kwamba hivi mchungaji hakujua moyo wangu nilivyokuwa nimeipokea imani ya kuona.
Moyo wangu. Amina.
Kwa hiyo usisimame imani kwa mgongo wa watu.
Ndio.
Simama imani kwa mgongo wa Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mtu anaweza kuachana na wewe.
Ndio.
Mtu anaweza kutengana na wewe.
Amina.
Nikamwambia mchungaji, mimi nimeokoka. Sikuokoka eti kwamba nikuangalie wewe.
Amina.
Wewe umetumika kwa ajili yangu, lakini mimi nimemwamini Yesu wangu, mimi nitasimama naye.
Yesu.
Mchungaji alikuwa anaomba, alikuwa analia huko kwa ajili yangu. Lakini mimi miezi mitatu nilidhihirisha imani yangu.
Niliifunua imani yangu, nilionyesha imani yangu, na watu walikuwa wakizani labda mimi na miaka 10 katika hiyo imani na miezi 3 tu.
Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapa mbele panasema
Amen. Amina.
Danieli 12. Tumeiona eh?
Ndio.
Danieli 12 ule mstari, Danieli 12
Amina. Amina.
ule mstari wa kwanza unasema, wakati huo Mikaeli
Amina.
atasimama jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo.
Amina.
Ni hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Leo nakuta mtu mwingine anakuambia, mimi bwana mpaka nitengeneze mambo yangu nitaenda kanisani. Mpaka mambo yangu yawekae sawa. Yaani unampangia Mungu. Mbona kwenye kazi yako huwezi kusema bosi, mkurugenzi, mwajiri, ngoja kwanza mambo yangu nyumbani yaweke ndio nitakuja kazini.
Hawezi.
Eti Mungu, kwa sababu gani Mungu haonekani?
Amina.
Ndio mtu anaweza kusema, anajeuri kusema, mimi ngoja kwanza mambo yangu yakae sawa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amina.
Sikiliza mtu wa Mungu, ipo tabu itakayokuja kwako, haijawahi kutokea tangu uzaliwe, tangu taifa lolote duniani lilipoanza kuwepo, hiyo tabu haijawahi kuwepo.
Amina. Amina.
Na bahati mbaya, amen, kwa mwanadamu tabu zipo kila siku, shida zipo kila siku, matatizo yapo kila siku, kila siku yapo.
Kila siku. Kila siku. Kila siku. Amina.
Eti ngoja kwanza ni yasefu kwanza, mume wangu ananisumbua, ngoja niweke naye sawa. Wewe unajua ni wakati hajaokoka.
Amina.
Kila siku yapo. Kila siku yapo. Likiisha hili linakuja hili, likitoka hili linakuja hili.
Linakuja hili.
Si ndio Mama Glory? Si yapo?
Amina.
Kila siku yapo.
Amen.
Lakini pamoja na yapo, tusiache kumcha Bwana. Yakija usiku, asubuhi nenda mbele za Bwana. Usiache.
Amina.
Maana hapo ndipo patakapothibitisha kwamba wewe unampenda Bwana Mungu wako.
Mungu. Amina.
Lakini Biblia inatufundisha hapa, Biblia inasema na wakati huo. Haya ni maneno ambayo Danieli alikuwa anaambiwa katika roho, sio mambo ya jana, yaani mambo yanayotuhusu hasa sisi wakati huu. Maana Biblia inasema manabii walitabiri kwa ajili yetu. Amen. Maana hata wao walitafuta tafuta namna ya kuona huo wokovu, lakini hawakuuona, hawakuupata.
Amen.
Sisi tumepewa huo wokovu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema wakati huo na wakati huo watu wako wataokolewa. Yaani watu wale ambao waliokuwa chini ya utumishi na huduma ya Danieli. Sasa Danieli wa leo ni mimi kwako.
Amina.
Amen.
Amen.
Mimi ndio Danieli wako wa leo.
Ndio.
Kwa hiyo kama Danieli alivyosimama mbele za Bwana juu ya watu wa Bwana wakati huo, Danieli akiwa hai.
Amen.
Na mnajua Danieli alikuwa ni mtu aina gani? Biblia inasema alikuwa ni mtu mwenye hekima.
Amina.
Alikuwa ni mtu ambaye roho bora ilikuwa ndani yake.
Amen.
Alikuwa ni mtu ambaye anajua sheria za Bwana, analijua neno.
Amina.
Alikuwa ni mtu wa Bwana, alikuwa ni mtu wa Bwana aliyekuwa anaujua mpango wa Mungu.
Ndio.
Na ndio maana ukiwa mtu wa Bwana Lazima ujue mpango wa Mungu wako.
Amina.
Lazima ujue kanuni za Mungu wako.
Amen.
Lazima ujue taratibu za Mungu wako.
Ndio.
Lazima ujue maisha ya Mungu wako.
Amina.
Lazima ujue kawaida za Mungu wako.
Amen.
Lazima ujue desturi za Mungu wako.
Amina.
Lazima ujue mafundisho ya Mungu wako.
Amen.
Ndivyo alivyoishi Danieli. Ndio maana alipendwa.
Amina.
Kila mahali alipoenda kufanya kazi alipendwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndivyo inavyotakiwa na wewe popote unapoenda kuwepo upendwe. Yaani ulazimisha hata waliokwenda kuchukia, lazimisha wakupende. Utawalazimishaje? Wewe dhihirisha upendo wa Kristo.
Amina.
Usio mtu wa kiburi, sio mtu wa jeuri, sio mtu wa kujibujibu watu ovyo ovyo, sio mtu wa kupinga pinga, sio mtu mkaidi.
Amen. Ndio. Amina. Ndio.
Hautapendwa na Mungu hatakuwa na wewe.
Amen. Amina.
Maana wamwabuduo Mungu anataka wawe wanyenyekevu, watu wenye kuheshimu wengine.
Amina. Ndio.
Sio umeokoka unakuwa na kiburi.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anasema wakati huo huo watu ambao waliokuwa wameandikwa katika kitabu hicho wataokolewa.
Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa pili. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka.
Ndio. Amen.
Hapa naongelea wakati wa ufufuo, wakati wa ujio wa Yesu.
Ujao. Amina. Amen.
Anaongelea utabiri wa kanisa hapa. Anaongelea siku ya mwisho. Watu wako, anasema watu wako wakati huo, watu wako wataokolewa, wale walioandikwa katika kitabu kile. Watu gani wanaandikwa kwenye kile kitabu? Watu gani wanaoandikwa kwenye kile kitabu? Watu wa kiburi, watu wa dharau, watu wa jeuri, watu wa dhihaka, watu wasiotii, watu wa hasira, watu wa korofi.
Hapana. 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 Hapana.
Wanani wanaandikwa kwenye kile kitabu?
Wanyenyekevu, wenye hekima.
Amen.
Amina.
Haya ndio ya kutafuta. Bwana, hivi mimi jina langu limo kwenye hicho kitabu?
Amen.
Hivi Bwana, kweli ibada yangu ina kibali mbele zako? Hivi kweli Bwana, nami nakumbukwa kama wakumbukavyo wengine? Nimo miongoni mwa uliowaandika kwenye hicho kitabu?
Amina.
Tunatakiwa tutafute utukufu na heshima na kutokuharibika.
Amen.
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 Amina.
Mambo yake kifamilia, mambo yake kinyumbani, mambo yake kijamii huko, usiyachanganye na mambo ya kimungu.
Amen. Amina.
Eti wamekuuzi huko, eti na wewe unasusa kutokuja kanisani.
Yaachie huko.
Usichanganye mambo hayo.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Amina.
Anasema tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Sasa kama unajifanya leo na dharau, yupo mwenye dharau za milele.
Amina.
Dharau zako ni za muda tu, dharau zako ni za kitambo tu, lakini yupo ambaye atakudharau milele.
Amina. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Ndio.
Ipo siku ya Bwana ambayo atakayewadharau watu. Ipo siku ya Bwana atakayewaibisha watu.
Amen. Ndio.
Ipo siku ya Bwana, Biblia inasema kwamba hata wabaya wamewekwa kwa siku ya ubaya.
Amina. Amen. Amen. Ndio.
Ipo siku ya ubaya kwa ajili ya wabaya.
Amina.
Amen.
Amen.
Ipo siku ya mema kwa ajili ya wema.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ipo siku ya Bwana kwa ajili ya wenye dharau.
Ndio.
Kwa hiyo lazima yatenganishe mambo haya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kretus, umesikia?
Amina.
Ipo siku ya Bwana ya kuwadharau wenye dharau.
Kwamba mtu anakudharau leo kwa habari ya Yesu wako, kwa habari ya imani yako, kwa habari ya wokovu wako, acha kudharau.
Amina.
Ila wewe usimdharau Bwana, usiadharau mambo ya Bwana, usiadharau mambo matakatifu, usidharau watumishi wa Mungu, usidharau kanisa, usidharau neno, usidharau imani ya Yesu, usidharau wokovu wake, usidharau mapito unayoyapitia, usiyadharau.
Amen. Ndio. Amina. Amen. Amina. Ndio. Amina. Amen. Amen. Ndio. Amina.
Usidharau unavyoteseka, unavyopitia.
Amina.
Bwana hakudharau hata siku hii.
Hata siku moja.
Pita pamoja na Bwana, teseka pamoja na Bwana, umia pamoja na Bwana, misukosuko yako pamoja na Bwana.
Ndio. Ndio. Amina. Ndio.
Usimwache Bwana kwa ajili ya misukosuko yako, usimwache Bwana kwa ajili ya masumbufu yako.
Amen. Amen. Amina.
Ipo siku ya Bwana atakayewasumbua wanaokusumbua leo.
Amina.
Ipo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ipo siku Mungu atakupa heshima.
Ipo siku.
Ipo siku utainuliwa.
Ndio.
Ipo siku hautakuwa ulivyo.
Amina. Utakuwa kwa kiwango.
Amen. Ukivumilia.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hautakuwa kama ulivyo. Hata mimi nilivumilia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
Amen.
Nilivumilia na uvumilivu wangu leo mnauona.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Amina.
Lakini hakuna raha.
Ndio.
Pamoja ndiyo leo nimekuwa mwangalizi, kuna raha.
Sana.
Nimeanza kanisa siku ngapi? Si majuma matatu siko. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Usiyasahau mambo ya Mungu, wala usiyapuuze. Ipo siku utapuuzwa. Ipo siku mpendwa utalia, hakuna atakayekuitikia.
Amina.
Ipo siku utatafuta, utamwona unayemtafuta.
Amen.
Ipo siku utabisha ngongongo, hakuna anayekufungulia.
Amina.
Ipo siku utasema wokovu hauna maana sasa.
Ndio.
Ipo siku utasema Mungu mwenyewe yuko wapi?
Amina.
Mungu mwenyewe yuko wapi? Wewe mwenyewe ulimuona Mungu yupo? Haleluya.
Amen.
Mungu yupo. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya, twende tunamalizia mwishoni mwishoni. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia Isaya 66. Isaya 66. Tafuta Isaya sura 66. Umeiona 66 Isaya?
Amen.
Amen. Angalia wana wa Israeli. Bwana asema hivi, anzia mstari wa kwanza, lakini lengo letu kwa mstari wa pili na watatu.
Amina.
Turudi maneno ya Waisraeli, huenda ndio yapo kwetu leo. Bwana asema hivi: mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuwekea miguu yangu. Utanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani? Yaani wao walijitukuza walipokuwa wamejenga hekalu, kwamba tumemjengea, na ni kweli walijenga hekalu zuri, hakuna linalofananika nalo.
Amina. Amina.
Hekalu la Sulemani, yaani hata leo hakuna ikulu. Hata ukienda Marekani, ile White House ya George Washington haikuingia uzuri wa hekalu la Sulemani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Na hamna jengo walolijenga la thamani kama hekalu la Sulemani.
Amen.
Dunia nzima watu wanaenda pale kufanya utalii wao. Amen.
Amina.
Sasa wakafika mahali wakajiwekea utukufu kwenye lile jengo, kwamba Bwana, sasa mbona hatukuoni? Mbona tumekujengea nyumba nzuri? Amen.
Amen.
Sikiliza, hata ufanye zuri namna gani, Bwana Yesu apewe sifa,
Ndio. Amina. Amen.
si ndio utampata Mungu?
Haleluya.
Amina.
Pamoja na ufanye jambo zuri, lakini Mungu anataka siku zote uwe mnyenyekevu mbele zake.
Amen.
Usiangalie ulichokifanya, ndio Mungu atakuangalia. Maana yeye anakuambia angalia mbingu, ni kazi ya mikono yako.
Amina. Ya mikono yake.
Akamwambia wewe utanijengea nyumba gani ya kunitosha?
Nyumba ya namna gani?
Nyumba ya namna gani?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana, nimekununulia kinanda. Ambia wewe, mimi na kinanda changu hiki hapa nyuzi 10.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna. Usijiwekee kwenye vitu unavyovifanya kwamba moyo wako ukakaa pale.
Amina.
Jioni hujafanya kitu.
Kitu.
Jioni hujafanya chochote.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa mbili anasema hivi, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikawa vikapata kutokea, asema Bwana, lakini mtu huyu ndiye
Amina.
nitakaye mwangalia. Hebu tuambiane, Sulemani kweli alijenga ile jengo zuri, si ndio?
Amina. Amen.
Au hata wewe utafanya vizuri, si ndio? Lakini ngoja, unafanya vizuri kupitia wapi? Si kupitia vinavyoonekana?
Amina.
Si kupitia vilivyo.
Ndio. Amina.
Kwa mfano, mchanga ni wa kwako, maji ni ya kwako,
Hapana. Hapana.
udongo ni wa kwako, akili aliyoweka Mungu ni ya kwako.
Hapana. Hapana. Amen.
Haleluya, haleluya. Umeona hapo eh?
Amen.
Kwamba wewe umejenga, umetumia maji niliyoweka mimi, umetumia udongo niliyoweka mimi, umechoma tofali sawa, lakini miti hiyo unayochomea na huo udongo uliochimba na hayo maji ulionyunyizia udongo kalainika, na hiyo akili na hiyo nguvu ya kukandia kandia udongo, nani amekupa hiyo afya?
Ni Amen. Ni kazi yake. Yes.
Nani ameweka?
Mungu.
Haya, hebu jisifie katika kimoja katika hivyo.
Hapana.
Hamna. Ndio maana kwamba hivi vyote mikono yangu ndio imefanya nini?
Hakuna. Yangu imejenga.
Ndio maana kwamba ukitaka kufanya kitu kwa Bwana, jione wewe hujafanya chochote.
Ndio.
Kwa sababu ukijiona unafanya, hutaendelea kufanya. Sio utabaki kuangalia, ile nyumba nimejenga mimi, basi unalizika pale.
Amina.
Kumbe kuna vingine vinahitajika zaidi ya hicho. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Eti mimi nisipoenda kuimba basi ibada haitapendeza.
Amen.
Sikiliza, Mungu anaweza kumleta mtu huko akaja kuimba hapa.
Amina. Wakainuka.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio.
Eti mimi nijivune kwamba tuone sasa mimi sitahubiri, Mungu atamleta mhubiri.
Ndio.
Atamleta.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wewe jifanye mtumwa usiye na faida.
Amen.
Usijikweze.
Amina.
Acha Bwana akukweze kwa wakati wake.
Amen.
Acha Bwana akuhekimishe kwa wakati wake.
Kwa wakati wake.
Kwa wakati wake. Huenda pengine mwakani au mwaka kesho kutwa Mungu aliweka kitu kwa ajili yako, lakini leo utakifanya Mungu akiondoe.
Amina.
Kwa sababu mwenendo wako unakuwa unafanya nini? Umemkaraisha leo.
Ndio. Amina.
Mimi mzee yule alikuwa ananitia nguvu, alikuwa ananitia moyo. Akaniambia, John, fanya kazi ya Mungu. Umeitwa, fanya kazi ya Mungu. Usiangalie mengine. Fanya kazi ya Mungu. Ile misukosuko iliyotoka tokea hapa, tumekaa na mzee ananiambia, John, kokote duniani ipo. Hata kwa Marekani liko mimi yako hayo. Watu wanawaasi watumishi wao. Lakini hata mimi hapa Moshi si hivyo. Kwa usiogope John, fanya kazi ya Mungu. Wale ambao Bwana amekupa ndio hao hao. Lakini wale watakaoondoka, hujui pengine Bwana anaondoa, pengine ungekuwa masumbufu kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Namwambia asante mzee kwa kunitia moyo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tuinuane.
Amen.
Tujengane, tusibomoane, tusiangushane, tusiumane,
Amen. Ndio.
tusilalauane.
Amina.
Biblia inakataa kulaluliana. Ninyi mnasema mmejenga wakati vyote ni vya kwangu, lakini hapa anasema mtu nitakayemwangalia mimi ni huyu, lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekae asikiapo neno langu.
Mwangalia.
Umeona Mungu anayemwangalia?
Amina.
Unaona mtu anayemwangalia Bwana?
Ndio.
Mwambie jirani yako, unaona Bwana anavyosema hapa?
Unaona Bwana anavyosema, mtu tunamwangalia mtu huyu, sijui ni wewe.
Mtu anayemwangalia mtu huyu. Sasa sijui ni wewe. Anasema mtu aliye mnyonge.
Amina.
Si mnyonge kwa maana ya kwamba hana kitu. Si mnyonge kwa maana ya kwamba ni maskini. Si mnyonge kwamba hana uwezo. Si mnyonge kwamba hana hela. Si mnyonge kwamba hana elimu. Ni mnyonge kwa ajili ya Bwana.
Amina.
Amejiona yeye si bora.
Ndio.
Ameona Bwana ndiye bora.
Amina.
Amejiona yeye si kitu, lakini Bwana ndiye kitu.
Amina.
Iwe ana hela, iwe ana elimu, iwe ana mali, lakini mali yake si kitu.
Amina.
Elimu yake si kitu.
Ndio.
Anajishusha. Amen.
Amen.
Kwa hata kama umesoma mbele za Bwana, jione elimu yako si kitu. Hata kama una kazi nzuri, ina mshahara mzuri, uone kwa Bwana si kitu.
Ndio.
Kwa sababu ukijiona utawadharau watu.
Amina.
Hutawaheshimu watu.
Ndio.
Utataka wakusifu wao.
Amina.
Utataka kila mahali wakuinue inue, wakuimbie mapambio.
Ni kweli. Amina.
Haiwezekani.
Amen.
Huo ni mimi nawakatalia watu. Eti watu wameshajua askofu. Baba askofu, sitaki cha baba askofu mimi.
Amina.
Ukitaka kuniita John niite. Wala sitakasirika.
Amina.
Ukitaka kuniita mchungaji niite, wala sitakasirika.
Ndio.
Lakini Biblia imesema watu kama hao wanastahili heshima.
Ndio.
Penye heshima nastahili kupewa heshima.
Apewe heshima yake.
Lakini usiponiheshimu wala sitakasirika.
Amina.
Lakini Bwana atakukasirikia.
Ndio.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Sasa angalia pale mbele anasema hivi. Angalia. Yaani mtu asiyetetemeka asikiapo neno la Bwana, na mtu ambaye si mnyonge, mtu ambaye hapondeki. Anasema mstari wa 3. Anasema yeye achinjaye ng'ombe ni kama yeye amuaye mtu. Si Waisraeli walisimamia na sadaka za wanyama?
Amina.
Si ndio?
Ndio.
Sasa wao walikimbilia kutoa sadaka, kumleta ng'ombe nzuri, anaichinja pale. Yeye anafikiri Bwana atapendezwa nalo.
Amina.
Amen.
Amina.
Akasema yeye achinjaye ng'ombe ni kama auaye
Mtu.
Maana huyo ng'ombe unamwangamiza bure tu. Hali mimi nimekukataa. Ndio maana na mwisho akaja akalifuta agano la kale.
Amina.
Akaja kuweka agano jipya.
Jipya.
Ndio maana leo hatuchinji ng'ombe tena.
Ndio.
Ng'ombe alikuwa ni Yesu sasa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Ndio alitoa dhabihu yeye.
Amen. Amina.
Lakini akasema na yeye atoaye dhabihu ya mwanakondoo ni kama yeye avunjaye shingo ya mbwa. Maana mbwa hakuwa miongoni mwa wanyama watakaotolewa dhabihu.
Amina.
Mbwa alikuwa ni mnyama mchafu.
Amina.
Alitengwa kwa ajili ya kula vichafu.
Kichafu.
Kwa hiyo kwamba walipokuwa wanatoa sadaka ya mwanakondoo, kwa hiyo Mungu anaona kama ni mtu anayevunja shingo ya nini?
Ya mbwa.
Shingo ya mbwa. Yaani ilikuwa ni kondoo limenona pale, lakini Bwana kwenye mioyo yao anawafananisha na mbwa.
Amina.
Wao wanaotoa lile ng'ombe lilonona kwa sadaka, Bwana moyoni mwao anaona kama mtu auaye mtu. Kwa hiyo ng'ombe anapotea bure tu na kondoo anapotea bure tu.
Bure.
Lakini anasema yeye atoaye matoleo na yeye atoaye.
ya nguruwe. Ndio, unaweza kutoa matoleo. Amen.
Amina.
Si ndio tunatoa matoleo?
Amina.
Si tunatoa?
Ndio.
Jamani, si tunatoa matoleo?
Amina.
Lakini Bwana anaweza kuona matoleo yako ni kama unaleta damu ya nguruwe. Hayana kibali. Hayakubaliki kwa sababu unatoa sadaka hali wewe ni mwovu. Unatoa sadaka hali wewe ni mtenda dhambi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Angalia sadaka unazotoa zisiwe chukizo mbele za Mungu wako.
Amina.
Usionatoa sadaka unalala kwenye kifua cha kahaba, unalala kwenye kifua cha ngono, mapato ya aibu.
Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kama huna mume, ishi kama huna mume.
Amen.
Kama huna mke, ishi kama huna mke.
Amina.
Mpaka wakati upate mke wako halali.
Ndio. Amen.
Usijiandalie laana kwenye ndoa yako.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wengine mna wachumba, uchumba wenu usiwe kisingizio cha kumkosea Bwana.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mpe Bwana heshima.
Ndio.
Mpeni Bwana uzuri wa patakatifu pake.
Amen.
Toa sadaka ikubalike. Toa maombi yakubalike.
Amina.
Imba sauti yako ikubalike mbele za Bwana.
Ndio.
Kama ni vijana, tunataka vijana mnaojitunza, sio vijana choma choma huko nje.
Amina. Amen.
Hatutaki hiyo roho. Na mimi nikijua na kufukuza.
Amina. Amen.
Sitaki roho za kutuletea aibu hapa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio.
Nataka nisimame niwafundishe watu wenye imani, watu wenye haki, watu wa kweli, watu wasioumiza huduma, watu wasioumiza kipawa.
Amina. Amen. Amen. Ndio. Amina.
Haleluya.
Amen.
Watu wanaochangia kipawa kifanyaje?
Kukua.
Kikue, kipawa kisimame, kipawa kiongezeke.
Amina. Ndio. Amina.
Sio watu wanaokuja kuchangia kipawa kidumae, kipawa kife.
Ndio. Amina.
Hapana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama mimi mwenyewe sifanyi dhambi, wewe kwa nini unafanya dhambi? Haleluya. Hiyo roho unaitoa wapi?
Amina.
Maana alivyo kuhani na ndivyo na watu wake. Maana mimi kuhani sifanyi uchafu, wewe unafanyaje?
Walivyo. Ndio. Unafanyaje?
Eh? Bwana atakuona unatoa sadaka kama unachinja, unatoa damu ya nguruwe.
Amina. Amen.
Anasema na yeye afukiziaye uvumba ni kama yeye abarikiaye sanamu. Ndivyo walivyokuwa Waisraeli. Walikazana kufukiza uvumba, lakini Mungu anawaona ni kama waabudu miungu.
Amina.
Amen.
Amina.
Ya mwisho, Sefania 2. Nijue jambo hili. Sefania 2. Tunamaliza.
Amina.
Sefania 2.
2.
Kitabu cha Sefania, wale manabii wa Agano la Kale wa mwishoni mwishoni.
Amina.
Habakuki, Sefania. Mbele yake yupo Zekaria.
Amina.
Inasemaje mstari wa pili wa kwanza? Sefania sura ya pili mstari wa kwanza. Panasema, jikusanyeni, naam, jikusanyeni, taifa lisilo na haya. Kwa hiyo katika kukusanyika mbele za Bwana hautaki uone aibu. Usione aibu mambo ya kimungu. Ipo siku na yeye atakuonea aibu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tusikusanyike kwa aibu.
Tukusanyike kwa ushujaa. Tukusanyike tukiwa na moyo mkuu. Tukusanyike kama watu ambao wana moyo wa imani kwa Bwana. Sio kusanyiko. Kumbuke Biblia inasema dhambi ni aibu. Kwa hiyo tusikusanyike kwenye kusanyiko la aibu.
Amen.
Kusanyiko la mtu anafanya dhambi. Dhambi uione kuwa ni kama mavi.
Amina.
Uichukie kabisa.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jikusanyeni, jikusanyeni, taifa lisilo na haya. Kabla, Biblia inasema kabla haijazaa hiyo amri. Kwani inasema tujikusanye? Sababu unapojikusanya unapata neno, unapata mafundisho, maonyo yenye hekima yatakayokusaidia wewe ujitunze, ujilinde, ujiangalie vizuri mbele za Bwana, ili siku ya hiyo amri itakayokuja kuhukumu ulimwengu, haleluya, uwe uko salama, uko safi, umejitengeneza vizuri.
Amen. Amina. Amina.
Hapa anasema kabla haijaja hiyo amri, haijazaa hiyo amri, kabla haijapita siku ile kama makapi, kabla haijawajilia hasira kali ya Bwana, kabla haijawajilia siku ya hasira ya Bwana, mtafuteni Bwana.
Amen.
Kwa hiki kipindi ndio kipindi ambacho cha kumtafuta Bwana.
Bwana.
Kipindi hiki kama unatafuta fedha, tafuta fedha kwa bidii, lakini usiache kumtafuta Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Chochote unachokitafuta kwa bidii yako yoyote, tafuta, fanya, lakini huku Bwana usimsahau. Amen. Fanya kazi kwa bidii, pendeza, pendeza ajira yako, pendeza bosi wako, pendeza mwajiri wako, lakini mpendeze na Bwana.
Amina. Amen.
Vyote viende sambamba. Kama unasoma, soma kwa bidii, tafuta vitabu vya kusoma ili siku za mtihani upate vizuri, lakini usisahau na kusoma vitabu vya Bwana na kusoma Biblia.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Kama unatafuta nguo, fasheni nzuri za kuvaa, sawa, na wewe sakanya kutafuta mavazi ya haki.
Amina.
Amen.
Amen.
Mavazi ya haki ni matendo mema.
Ndio.
Na wewe sakanya, angalia matendo yapendezayo Bwana, na wewe jibidiishe humo. Vyote viwili, fanya vya kupendeza kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Sio unasoma sana lakini Bwana unamsahau. Haleluya. Sio unafanya kazi unajibidiisha kwa Wachina, kwa Wahindi, kwa Waarabu, kwa Wazungu, kwenye makampuni, kwenye mashirika, kwenye viwanda, lakini kanisani ni zero.
Ndio. Amina. Amen. Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bora uwe zero kule, lakini na kule ukiwa zero tutakuona wewe ni mpumbavu.
Shida. Kweli.
Maana Mungu hataki mtu afanye kazi ya uvivu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haya, tunaomba hapa, mchungaji tuombee, nafanya mtihani mimi. Ndiyo tunakuombea. Kwani maombi ndio yanafanya mtihani?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Maombi ndio yanafanya mtihani eh?
Hapana.
Maombi ndio yanasoma kitabu eh?
Hapana.
Maombi ndio yanamsikiliza mwalimu eh?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Kwamba uombewe, soma vitabu. Uombewe, sikiliza mwalimu. Uombewe, kazana kutafuta matilio.
Amen.
Mchungaji naombe biashara yangu ifanye vizuri. Maombi yanauza eh? Eh?
Hapana.
Maombi yanauza?
Hapana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sawa, uombewe, lakini na wewe wateja wakija dukani, ongea nao vizuri, uwe na maneno mazuri, uwa karimu.
Mchanga. Amina. Ndio.
Akinunua akamwambia karibu tena na kesho.
Amen.
Ikiwezekana kama kuna kaza, we nunua hata pipi siwe nyingi. Akitoka unampa na pipi ya bure.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwani pipi ni shilingi ngapi?
50.
Si 50. Bei ya jumla ni shilingi ngapi kwa mfuko kale?
Shilingi 60.
Eh? Haya, sasa wewe unanunua ile 6,500 hii. Kwa maana hii hapa ni ya motisha tu kwa ajili ya wateja wangu.
Amina.
Bwana, unajua mtu anavutika kwa kitu kidogo?
Kidogo.
Eh. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unaombewa, mteja akija huna lugha naye nzuri, huna mazungumzo naye mazuri.
Amen. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Kama huna hela, nenda Hana lugha nzuri kwa wateja.
Amina.
Ombea na wewe uwe na hekima.
Amina.
Amen. Amen. Ombea na wewe na nini?
Na hekima.
Na hekima.
Ndio.
Ndivyo Mungu atapenda. Ataleta wateja wengi pale.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini akiwaleta naye wasindikize kwa neno.
Amina.
Atoke pale na kaushuhuda ka neno.
Ndio.
Unamsuka mtu kichwa mpaka kinaisha. Hakuna injili unayosema, hakuna neno unayosema, hakuna jina Yesu unayosema, hakuna wokovu unaosema.
Amina. Amen.
Haya sawa, wengine ni haleluya.
Amina.
Wengine mnapikia mabosi vyakula, ndio pika huko, lakini na huko unasema injili.
Amina.
Sio kusifia tu chakula kitamu, lakini wakati wewe unapika pale, hivi lile neno ulilitoa wapi?
Kitabu. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Mna wanafunzi mnawahubiria.
Amen. Amina.
Hapa anasema iko siku ya amri, ipo siku ya hasira.
Ndio.
Amen.
Amina.
Kabla ijaja mtafuteni Bwana.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia, ninyi mliozitenda hukumu zake.
Amen.
Itafuteni haki, utafuteni unyenyekevu, huenda mtafichwa katika siku ya hasira ya Bwana.
Amen.
Huenda mtafichwa. Amen. Huenda mtafanyaje? Mtafichwa. Nuhu alifichwa kwenye safina. Kwa nini? Alikuwa mnyenyekevu wa dunia. Alifichwa. Siku akaja kutafuta Nuhu, tufungulie.
Amina.
Walizunguka safina yake nje huko, wanapanda wanapanda, na Mungu ana akili bwana. Acha bwana.
Amina.
Akamwambia sasa hii Nuhu, hii safina paka rangi, paka lami. Yaani rangi.
Iliyoteleza.
Ili iteleze, maana watakuja kupanda.
Amina.
Maana ile miti ikiwa yenyewe, wanadamu wana akili bwana. Anaenda kufunga migambo ile kekema ile. Basi akapambia paka lami huko juu.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya. Ya ghorofa tatu kule juu kule.
Amen.
Paka lami. Watakuja, si walikuja? Nuhu tufungulie. Nuhu tufungulie. Nuhu tufungulie. Alafu na Bwana akamwambia nikimwachia Nuhu akifunga huu mlango atakuwa na huruma.
Amina.
Nuhu ingia, akaingia panda, kapanda kule juu.
Mlango unafunga.
Kila mlango kipanda anafunga. Kila mlango kipanda anafunga. Kila mlango kipanda anafunga.
Amina.
Kwa hata Nuhu hakuona mlango ulipo.
Amina.
Si mnakumbuka alisemaje? Jamani, Bwana mwenyewe akafanyaje?
Funga.
Kafunga.
Amina.
Ipo siku Bwana atafunga.
Atafunga.
Mwambie jirani yako, ipo siku Bwana atafunga.
Ipo siku Bwana atafunga.
Hii neema ataiondoa.
Hii neema ataiondoa.
Hii injili ataiondoa.
Hii injili ataiondoa.
Wataenda kwa kuhani na nabii kutafuta neno.
Wataenda kwa kuhani kutafuta neno.
Hawatampata.
Hawatampata.
Wewe John, wewe si ulikuwa unahubiri pale? Tuko tunasikia siku zote. Sasa hebu nifundishe Bwana, nataka kutubu. Mdomo wa kuhani umekuwa kama bubu.
Kama bubu.
Haongei. Neema imeshafanyaje? Kile kipawa kimeshafanyaje?
Imeondoka. Imeondoka.
Hakipo. Yaani yeye anashangaa. Kwani kwa anafanya nini? Anashangaa. We si miaka yote kwa mchungaji.
Ah.
Mimi nilikuwa mchungaji. Anashangaa. Si ndivyo maandiko yanavyosema? Neno litampotea kuhani. Neno litampotea nabii.
Amina.
Hakuna. Amen. Tusisubirie wakati huo. Tumtafute leo. Huenda utafichwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wakuone mwenda wazimu kwa ajili ya mambo ya kiroho. Watu wakuone kama kichaa. Watu wakuone kama una wazimu. Watu wakupuuze. Watu wakudharau. Watu wakukashifu. Watu wakutoe thamani kwenye mji. Watu wakutoe thamani kwenye ukoo, kwenye familia. Wao wamekutupa mbali kabisa.
Lakini usimdharau Bwana. Ipo siku atakuficha. Amen. Kweli nakwambia, usione kumwabudu Mungu unapoteza muda. Ondoa hiyo roho.
Amen.
Unapoonywa onyeka. Unapokatazwa jambo tii. Unapoelekezwa elekeza, elekezeka. Unapofundishwa fundishika, mtu wa Mungu. Ni faida yako. Ni faida yako. Haleluya. Ipo siku utasema Mungu, namshukuru Mungu kwa kumweka mtumishi John mbele yangu. Ipo siku utakuja kusema haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi mwenyewe hapa nakwambia ukweli. Mimi mwenyewe mzee yule namwambia mzee, mimi hakuna kitu ninachokifurahia kwako zaidi ya imani ambayo Bwana Yesu aliyokupa akatuletea Watanzania. Sina kingine ninachokitafuta kwako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndio maana siumii wala moyo wangu haupo kwake kama yeye. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sikiliza, ukimwangalia mtu utaumia. Amen.
Amen.
Nikamwambia Bwana, kwani alichokupa ukatuletea mimi, na mimi leo namjua Mungu mmoja. Na mimi namjua kwa Yesu ni Mungu. Na mimi leo najua ubatizo kumbe halali kwa jina la Yesu. Kumbe najua Mungu ana nafsi moja tu. Kumbe kanisa la Mungu hili liko hivi, liko hivi, liko hivi. Yaani katika hizo tu. Mungu akubariki sana mzee. Haleluya.
Amen.
Sitafuti fedha yake wala nini, lakini napenda mafundisho yaliyopo Mungu aliyomwekea. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema mbusuni mwana. Maana yake pokea mafundisho.
Amen.
Pokea mafundisho.
Amen.
Pokea mafundisho.
Amina.
Ishi katika hayo. Haleluya.
Amen.
Ipo siku hizo tabu zitaondoka. Utasahau. Nakumbuka siku moja yule tajiri alimwambia Ibrahim, Lazaro aliyekuwa asamike duniani, si ndio? Alimwambia mpe nini?
Tone la maji.
Ampe tone la maji. Aliomba, Lazaro aliomba nini? Tone la maji, wakati yeye aliomba makombo. Usijali unavyopewa leo. Usijali unavyosimangwa navyo leo. Usijali unavyoshutumiwa leo. Ipo siku atatafuta tone lako. Ipo siku atatafuta tone lako. Ipo siku atakuja mbele yako. Ipo siku atakwambia Bwana, hebu nipeleke huko unakosali. Ipo siku anasema ni nani alikufundisha wewe? Ipo siku atatafuta tone lako. Haleluya.
Amen.
Hata mimi nilidharauliwa. Nilisimangwa. Nilisemwa vibaya. Nilidharaulika. Tena na watu.